Inapokuja kwenye swala la sherehe yoyote ile, sisi tunawaza mziki, chakula. Yaani hapa sisi ndo mahala petu. Na niko na mrembo hapa, nikaambiwa yeye ndo anahusika kwenye mambo ya catering leo, chakula, mambo.
Poa, mambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Nina from Fanina Catering.
Okay, that's nice. Sasa watu wengi sisi leo tuna shauku kwa sababu hii harusi imechukua mataifa mawili, Tanzania pamoja na Nigeria.
Ndio. Ndio.
Hii combination ya vyakula, fufu, ugali, pilau, tunaipata hii combination?
Yes, of course tuli consider yote hayo na katika menu yetu ya leo kwanza tuna course tano za chakula. Tuna starter, tuna appetizer, tuna main course, tuna live cooking, tuna assorted salads na tuna dessert pia.
Okay.
Yes.
Wa Nigeria wanasifika sana kula vyakula vyenye pilipili. Na sisi leo tutawapikia pilipili kama yote.
Ndio, kama ambavyo tumejumuika hapa mataifa mawili tofauti na menu yetu leo ina include vyakula vya mataifa mawili tofauti.
Okay.
Yes, tuna kuanzia kwenye starter mpaka hadi kwenye dessert tumeweka a mix of both nationalities, yani Tanzania na Nigeria.
Okay. So kwa wale wa Tanzania ndugu zanguni ambao hamjawahi kula fufu, itakuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa leo anakula fufu humu ndani.
Ndio. Ndio, ni kweli kuna fufu, kuna semo, kuna eba, efo riro, egusi, jollof rice, Nigerian fried rice, yani tuna kila kitu, tuna pilau, tuna plantain, tuna garlic and butter potato wedges, baked potatoes, tuko na dessert section ina varieties of cakes, mousse, tuko na tea section vya chai za Kitanzania, chai za Kizungu, lakini pia chai za Kinigeria.
Okay.
Tumehakikisha tunapata both flavors hapa kwenye chakula.
Okay. Mi niambie kwa mara ya kwanza ulivyoambiwa au umepigiwa simu kwamba jamani, tunataka sisi uje utupikie kwenye hii harusi, kwa sababu ubaya na uzuri, harusi hii bana ina attention kubwa, sio tu Tanzania, West Africa na Afrika kwa ujumla wake.
Yeah.
The feeling ilikuwaje kwamba jamani, mimi jamani, hii harusi?
Kwanza kabisa walipotangaza harusi kabla ya hata sherehe yenyewe, nilitegemea hiyo simu kwa sababu ninaamini tunafanya vizuri na miongoni mwa caterers wachache ambao tulikuwa kwenye list, nilikuwa naamini na sisi Fanina Catering tutakuwepo. Na of course tulipata shauku kubwa, tulifurahi sana na tunaahidi kudeliver kitu ambacho kitawakilisha taifa letu kwenye sekta ya catering vizuri.
Haya, asante sana kwa time yako.
Alright, asante pia.